Itakuwa ni lini au saa ngapi? Lini au saa ngapi? Hatakuwa ni mzawa wa wapi?
Atakuwa ni mzawa wa wapi?
What is love? What is love? What is love?
When you wanna fall in love with somebody.
Hey, when you wanna fall in love with somebody.
Eh, eh.
Yo, it's your boy Nahreel hapa.
And it's your girl Aika.
You're watching VMix from Channel 10.
Yeah, it's your boy Apex, Navy Kenzo. Yeah, about the music production.
I do what I wanna do for me. Baby, do what you gonna do.
Yo, chap chap yo, imefika ile time ya kuzunguruka hapa mjengoni ili kucheki story mbili tatu zimekaaje. Kama kawaida yangu huwa natembea kucheki mjengo Magic FM Channel 10 na nikapita angaiza hapa. Mimi naitwa Nelson Munema. Yes, kwenye VMix leo Navy Kenzo walipita mitaa ya Magic FM na mimi nikawanyapia nyapia ili kusudi tupige nao story mbili tatu. Kumbuka Navy Kenzo wameachia album yao mpya inaitwa I Am Above in the Minute. Bonge moja ya album ambayo ina ngoma kibao humo ndani. Moja ya ngoma inaitwa Lini, kuna Bajaji pia ambayo iko featuring Patoranking kutoka Nigeria. Bonge moja ya album I say. Sasa nikataka tupige story kidogo na Navy Kenzo atuambie kuhusiana na mchongo mzima wa album yao Above in the Minute. Navy Kenzo.
Of course albamu yetu ya AIM imeshatoka rasmi tokea tarehe 1 na tunashukuru sana watu wanaoendelea kusupport, kununua albamu hii, kusupport movement hii. Kwa kweli hii albamu ina include nyimbo 11 na tumewashirikisha wasanii tofauti wa ndani ya nchi na vile vile nje ya nchi. Tuna nyimbo tumemshirikisha Alikiba inaitwa Lini. Tuna nyimbo vile tumemshirikisha Patoranking inaitwa Bajaj. Tuna nyimbo tumemshirikisha Mr Eazi yule Shoki Shoki and Dance, nyimbo inaitwa Dan, na vile vile tumemshirikisha washirikisha R2Bees, hawa ni wasanii wa Wizkid kutoka Ghana.
Jordan, R2B, Ghana.
Yep.
Oh yeah, imekaa poa sana kwa kuachia album kwa kundi jipya kama Navy Kenzo, kwa sababu Navy Kenzo ni kundi ambalo limekuja juu kama miaka miwili mitatu hivi hapa Bongo Bongo. Kwa hiyo kwa hatua ya kuachia album ni bonge moja ya hatua. Alafu kingine kizuri ni kuwa watu wanaiita kwamba hii ni album ya kimataifa. Nikaona Nahreel Aika simko hapa. Tuambieni kwanza, hii watu kusema hii album ni ya kimataifa, mmeipokeaje?
I think Navy Kenzo sisi tunajiconsider kama wasanii wa kimataifa kwa kazi tunazofanya, lakini collaboration nadhani nyingi za humu ndani zimezidi ni za international, za kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio maana inaitwa album ya kimataifa.
Inaitwa yeah.
Ni album ina nyimbo nzuri, watu wamezipokea. Kwa hiyo pia labda inachangia.
Amini kwamba ukiwa msanii lazima uwe na album. Unapata heshima kubwa, unakuwa unaonyesha watu ni jinsi gani unaweza ukawapa yani unaonyesha watu uwezo wako kwa ladha tofauti tofauti kwenye album. Kwa hiyo nadhani ni kitu muhimu sana kwa msanii kuwa na album, na sisi tuliona ni mwaka huu ni vyema tuanze na album yetu mpya kabisa.
Usambazaji tunaotumia ni watu wanaweza kupiga simu wakapelekewa walipo, au pia kuna vituo tofauti ambavyo tumeviweka ambavyo tunatumia, mtu anaweza anaenda hiyo sehemu anaweza akanunua kopi yake.
Yeah. Yeah.
Yeah, online itaingia baada ya wiki na tutatangaza pia imeingia wapi na wapi.
Unajua unavyotaka kukijua kitu vizuri lazima ukiexperience.
Yeah, we experience.
Na sisi tulitaka tu experience, ya tujaribu kufanya distribution wenyewe kwa nguvu zetu ambazo tutaweza kuzifanya, na kwa kweli tunaenda vizuri. Of course hii system ambayo tumeiweka itaendelea kukua na pengine album yetu ya pili tutaweza hata kuuza zaidi hata hii. Kwa hiyo nadhani experience ni best teacher wanavyosema.
Best teacher.
Yeah. No, ngoma ambayo ina video tayari ni Feel Good Tu.
Feel good
Huenda labda tukatengeneza video ya Lini ambayo tumemshirikisha Alikiba soon tukaitoa. Yeah. Na video zitaendelea kutoka moja baada ya nyingine kwenye muda tofauti tofauti.
kutoka ya.